Wanaenda kufanya kazi. Ukienda Dubai kwenye tuko na kijana yetu Ken Nganga kama balozi, kuna Wakenya 120,000 wanafanya kazi huko. Ukienda Qatar kuna Wakenya zaidi ya 85,000 na tayari wamepatia Kenya another 8,500 visas kwenda huko. Nataka kuwaomba vijana, mimi nimewaletea ofisi ya passport iko hapa nje. 2 weeks uko nayo mkononi. Nataka muangalie kwa mitandao ya serikali inaitwa Kazi Majuu. Ukienda huko nje, hata kama huna degree, mshahara 250,000, unapewa nyumba, unapewa chakula, unapewa matibabu, kila mwaka unapewa tikiti ya kurudi nyumbani. Who has been here? Kama wewe ni rapper, hawa watoto wa mabeka, hawa vijana wa kuchekesha, kila kitu it has its own talent, its own niche. Na Senator, we shall nurture all these young people. Tutawasaidia. Nimesikia ile mmesema we need space. Hii ni shule, tunaweza kufungiwa wakati tunataka kuja. Tuko na nafasi mingi, hata kwa ile stadium nimejenga Kanduyi, it has plenty of land. We can put space there. Kwamba katika budget ijayo nitahakikisha seneta wenu atanifuatilia niweke shilingi milioni 50 tuanze kujenga a talent center, tuwajengee theater, tuwawekee nafasi ya kucheza, nafasi ya kudevelop. Senator, we went with you to Kwale. You saw former governor wa Kwale, Mvurya. He built a complete state-of-the-art studio in Kwale. Kama wewe ni msanii unataka kuimba, una practice, unajitayarisha, unaingia kwa studio ya county, music instruments ziko hapo zote, kila mashini iko, unacharaza wimbo zako, unaweka kwa market, unapata pesa zako.
Hapa wakina L4, wakina Meta, wakina Farel na our judges. Those are the young people I've grown with in this town. We used to sing and rap where the governor's office is. We used to contribute 50, 100 bob to hire sound system. And when we sing and dance and rap, we have to look for punda kuvuruta speakers kurudisha kwa wenyewe. So that is why this year I said, East or West, home is best. I have to create an enabling environment better than what I went through as a young person. Better. And Mheshimiwa Speaker, I want to thank you because I've always shared this with you, and today you are seeing them mundu humundu. So as Geoffrey have said, I have shared with the Speaker, we will push at the national level to get funds and also remind the governor of Bungoma to put funds on the budget to ensure we achieve what we are talking about.
Kwanza ningependa kumshukuru sana seneta wetu and drama with a vast experience working with the students in music and drama
Tujaribu karibu sana Mheshimiwa.
with the artists in this county.
Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata.
Pata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwangi.